Chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
How are doing everybody? Hii ni pini nyingine ya kijanja Bongo Chap Chap kutoka Wasafi TV and this is your boy Inspector Chimela. Unajua kabisa mimi ambacho nafanyaga mtaani, waga nikifikaga mitaani waga sielewi, yani sijui nifanye nini, sijui nianze huku, sijui nianze huku. Nianze na wapi sasa? Najua utakuwa unajua kitu gani kinaendelea, lakini kabla ya kufanya chochote, sitaki shida, sitaki shida, Mudi, sitaki shida. Mic hapa mimi naweka mfukoni kwanza.
Chap chap. Bongo. Chap chap. Chap chap. Chap chap. Chap
Eh bwana, leo mimi naingia mtaani na maswali yangu matatu. Nimepewa kesi bwana, wanawake waongo, lakini nimefanya research zangu, naambiwa wanaume waongo sana. Nimefanya research zangu nyingine, yani navurugwa. Kwa hiyo acha nije mtaani na wewe tukae sawa, tujue kabisa wapi waongo kwenye maisha yetu ya kila siku, wanawake au wanaume. Mimi naitwa Inspector Chimela, lakini ukiangalia nimependeza hivi. Kazi yangu moja ni kuconnect wewe na Msafi Store hivi uweze kupendeza na kulook good na vitu vingine kama hizo hapo, kila kitu kiweze kwenda sawa, ushine mabebes msimu mzima hapo unakuwa unatisha kinoma noma. Msafi Store wanapatikana Kinondoni Manyanya, pale pale stand Msafi Store, na hii ni Wasafi TV. Endelea kusubscribe na kutufollow Instagram, Facebook na Twitter.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Saumu inapanda?
Kiasi.
Kwanza toka lini mwanaume unakuwa mzuri bwana?
Watu wanaambiwa mzee. Mimi ndo nakwambia sasa. Watu wanaambiwa. Kwa hiyo wewe mwanamke akitaka mgombane akwambia wewe ni mzuri.
Sio kugombana.
Umefanana na msanii gani unahisi Bongo?
Hamna.
Ngoja. Jackie Wolper, Irene Uwoya, Officialini, Dulla Makabila, Dudu Baya.
Labda kidogo Dudu Baya. Maana yake ndo nafanana naye.
Labda ndo kidogo uangalie mudi. Tuli. Nashukuru, nashukuru, nashukuru hapana.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Na maswali matatu. Matatu. Unamkumbuka ex wako?
Ndugu yangu, naomba kauliza.
Nitakuongopea.
Wengi.
Ni wengi.
Na wameingia kingi.
Wameingia na wamekubali.
Kumbe una lolote?
Nilikuwa nao nimewaacha mimi, hawajaniacha wao.
Mwamba anajikuta Dudu Baya.
Mwambia namkubali.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Kwa mtu anayedate na mpenzi wako wa zamani, una nini cha kumshauri?
Siwezi kumshauri chochote. Labda akitaka ushauri, lakini siwezi kumshauri vibaya.
Mimi siwezi nikashauri kitu chochote.
Uendelee tu.
Aendelee tu.
Atumie kinga yake kubwa. Kwa sababu hauaminiki.
Hamna, naaminika.
Mimi ninachomshauri amtafute wake.
Akuachie.
Ya, mimi niachie mtu wangu.
Bado unampenda?
Lazima nimpende kwa sababu ni wangu.
Cha kumshauri, nitamshauri mambo ambayo aliyokuwepo nayo mpenzi wangu. Akinisikia sawa, asiponisikia unaachana naye.
Na mimi nitamshauri aachane naye tu.
Ana issue.
Yeye ana issue.
Wa zamani na maana nishachana naye huyo. Yeye endelee kutembea naye tu. Ila kikubwa adumishe mapenzi.
Na kuvaa kinga.
Wala asifake life.
Na kuvaa kinga.
Ya, na kuvaa kinga. Kama hawajapima.
Mimi kwanza namshauri kwanza akapime afya yake. Cha pili namshauri akatafute wa kwake kabisa.
Alioanza naye. La kwanza akapime kwa sababu
siwezi jua.
Uzuri wake mimi mpenzi wangu ndio huyo, ndio mke wangu sasa hivi. Ndio huyo ndo
haujawahi kuachika.
Mimi ndo mke wangu, ndo huyo, ndo huyo kila kitu. Kwa hiyo sasa sina mwingine akasema labda mwingine mwingine.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Inasemekana wanawake na wanaume, wanawake ni waongo sana kwenye mahusiano. Hii wewe unaizungumziaje?
Sio kweli. Wanaume, wanawake wote tunadanganyana kwa sababu zama za kale na sasa hivi ni tofauti.
Kwa hiyo wote wanadanganyana.
Tunadanganyana, awe kijana, awe binti, awe babu.
Yategemea shi wangu. Oh, waongo.
Wanaume waongo, wanawake pia waongo. Wote ni tupo hivyo.
Unahisi nani wamezidi hapo?
Wanawake wamezidi.
Inategemea, naweza kusema sijui. Kwa sababu mpaka mtu akiwa muongo inategemea kwamba yeye kadanganywa au vipi.
Ndio anaweza akawa muongo.
Labda anafanya revenge pia.
Kwa maana ya kulipiza kisasi.
Wanawake.
Waongo sana. Waongo.
Wote waongo tu. Kwa mimi ninavyoona.
Wote wanapiga hapa.
Wanapiga hapa.
Wanawake waongo sana.
Wanafiki.
Wanawake asilimia kubwa, yani hawakusemi ukweli.
Ndio wako hivyo.
Kihalisia.
Inategemeana, lakini wanawake unaweza ukasema wanaweza kuwa wanaongoza, lakini pia kwa sasa hivi kuna wanaume wengi ni wambea, na pia inategemeana na tamaduni za watu tofauti hizi. Tuseme labda kama asili za pwani, mimi nafikiri kama huwezi ukatukuta kama si watu wa Rachuga tunachukua umbea au mtu wa bara anakuwa na umbea. Kwa hiyo kuna asili hizo zinategemeana na asili za watu.
Wewe unalizungumziaje? Wanaume wa Dani wa Mbeya kweli?
Wa Mbeya. Kwa mfano wazaa, yaani ukizungumzia kusini pwani, wote wa Mbeya.
Wanaume wa mikoa hiyo.
Mikoa hiyo. Sio sana wanaume kutoka kaskazini.
Wanaume wa Zanzibar fuoni pale.
Sio wa Mbeya wale.
Sio wa Mbeya. Lakini Dar es Salaam wa Mbeya.
Dar es Salaam wa Mbeya.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Wanawake wenyewe the way jinsi walivyojijenga hawawezi kumuelewa na kumkubali mwanaume mpaka muongope. Ndio maana unakuta boys siku zote wanakuwa waongo na maneno ya uongo mengi. Mwanamke bila kumuongopea huwezi kumpata.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kubwa ya wanaume kuwa
Na sometimes ukimwambia ukweli mwanamke haamini.
Anahisi sasa ndo unamdanganya.
Anahisi ndo unamdanganya. Lakini ukimdanganya anahisi unamwambia ukweli.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Neno moja la uongo kwa mwanamke ni bora sana kuliko maneno 10 ya ukweli.
Wow.
Mwanamke anaweza akakuelewa neno moja tu la uongo kuliko ukimwambia maneno yote 10 anaona huyu ananichelewesha.
Kwa hiyo wadanganywe.
Bora uwadanganye ili ufanikiwe na wewe malengo yako.
Usepe. Vitu viende. Umewahi kuachwa lakini?
Sana. Sana tena.
Unajua kuna kudanganya kule kwa kuprotect vitu. Wewe kama sehemu unahitajika uongo unadanganya tu.
Umewahi kumdanganya mwanamke?
Mara nyingi tu.
Kama kawaida.
Kama kawaida mara nyingi namdanganya.
Unaweza kapundoka kapanga promise bado wewe maeneo fulani ukaenda hapo kuta hamna mtu.
Umewahi kupanga promise hajaja? Na hela ulikuwa ushamtumia.
Hela nilikuwa sijamtumia.
Kwa nini sasa? Labda ndo sababu ya kutokea.
Hamna.
Unahonga?
Sijawahi kuonga mimi.
Hujawahi kuonga? Alafu unategemea mwanamke aje unamuita.
Inawezekana kafika.
Hebu jamani msaidieni. Bro, unaweza ukaja dakika moja. Huyu ananiambia hajawahi kuhonga. Alafu aliwahi kudanganywa na mwanamke kwamba akamuita mwanamke geto hajaja. Unahisi shida ni nini? Hajawahi kuonga.
Hajawahi kuonga.
Unahisi kitu gani kinaweza kutokea kuchi kuchotae?
Sababu miayusha ni.
Hawezi kutokea.
Haiwezi kutokea kabisa.
Umemwona mchawi wako? Mchawi kwenye tatizo lako ni nani?
Kuonga.
Ongea wakusikie. Ni nini?
Hapo kuonga.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Wewe binafsi kwa experience yako umewahi kudanganywa na mwanamke?
Na mwanamke? Nishawahi kudanganya.
Ukatuma ile ya kutolea ajaje? Ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya.
Akikwambia umtumie tena upo tayari kutuma?
Sio rahisi.
Ni bora ubeti.
Bora ni
Bwana, muwe mnaangalia na watu basi. Yaani apande ana kirungu, anakwambia njoo, unamwambia nitumie nauli, anakutumia nauli, alafu utokei. Yani kweli amuangalie usoni ndugu zangu. Jamani, wewe umewahi kumdanganya mtu kwenye mapenzi?
Yeah.
Kabisa yani.
Asilimia fulani.
Kwa nini labda unakuwa unadanganya baadhi ya time?
Kwa sababu sasa hivi tuseme mapenzi ya kweli hamna.
Hakuna.
Yeah.
Kuna mapenzi ya mavideo.
Tuseme mapenzi ya kuektiana yani.
Kumpata mpenzi wa kweli ni ngumu.
Kama mwanaume nilishawahi kumdanganya mwanamke katika namna moja au nyingine.
Ulimwambia una six pack.
Kitu ambacho hakiwezekani, si unaona cheki mzee.
Si ndio uongo mwenyewe huo? Si ndio uongo, baby nina six pack alafu unapiga kile cha passport size. Sura ni ulikuwa ni uongo aina gani?
Kitu ambacho hakiwezekani. Ulikuwa ni uongo tu wa kawaida wa zawadi zawadi kwamba bwana nitakuletea kitu fulani, afu mwisho wa siku nikashindwa kuafford gharama ya kile kitu.
Kabaki na stress.
Nikabaki na stress.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Vigezo gani wewe mwanamke akiwa navyo huwezi kumkocha?
Siwezi?
Huwezi kumwacha yani.
Bora mimi naangalia uzuri tu, mambo mengine hayo mbele kwa mbele tutajua kuko.
Awe mcha Mungu, yani mwenye hofu ya Mungu.
Mwenye hofu ya Mungu.
Sana sana.
Yaani muoga muoga.
Hofu ya Mungu haihusiani na kitu na uoga.
Akiwa na sifa zipi mwanaume anakupata?
Mwanaume awe na pesa, awe na magari, ya, na asiwe mfupi, awe mrefu, na awe mcha Mungu.
Hemu vigezo vyako wewe leo vya mwisho vya mwanaume ili akupate aweje?
Asiwe mfupi kama mimi.
La kwanza. La pili,
Asiwe mzuri sana tukamgombania.
asiwe mzuri. La tatu,
La tatu du.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
naua na kumaliza kila kitu, na kila kitu ambacho mimi nakifanya ni kwa ajili yako. Wewe make sure tu unakuwa unafuatilia Wasafi TV ili wa kwanza kupata burudani za Bongo Chap Chap na YouTube. Kuna tisha kama una subscribe. Mimi nilikuwa naongea na wanangu, tumepiga story nyingi. Natumai pia umeburudika na kufurahi, si ndio? Kuna nini chengine? Barakoa imekatika katikati, nifanyeje? Eti navaa nyingine na kupaka sanitizer. Bila shaka mimi ni sepe. Namaliza show bwana.
Chap chap. Chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.